Okay, mtazamaji wa Mandai TV, mambo ni mengi sana lakini leo kuna mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Kaitaba. Sasa niko mtaani leo kuzungumza na mashabiki wa soka ambao wao kwa namna moja ama nyingine nataka nipate maoni yao kutokana na hizi timu zote mbili, kila mtu ametamba kwa upande wake, nani ambaye ataibuka na ushindi. Lakini ikumbuke kwamba Simba tayari wamepoteza pointi 5. Hapa nikizungumza mechi ya Mbeya City pamoja na Mtibwa Sugar ambao walicheza kule Morogoro. Sasa niko mtaani, niko kubwa ni kuzungumza na baadhi ya mashabiki nipate maoni yao, nini ambacho wanazungumza kutokana na kwamba Simba karibia mechi mbili wanaonekana kufanya vibaya kwa sababu kupoteza pointi 5 sio kitu kidogo. Sasa mashabiki wao wanazungumzaje kikosi chao licha ya Chama kurudi na fursa kama hivyo? Sasa hapa niko na mashabiki, naomba nikae katikati hapa ili mambo tuelewane kidogo, maana watu ni wengi. Ani ajabu. Poa poa. Kwa majina yako nakuita nani maarufu pengine hapa?
Hapa maarufu wananiita Mbegu.
Mbegu. Okay, sasa Simba wamecheza mchezo na Mbeya wakafungwa na ikawa ni mchezo wao wa kwanza kufungwa katika ligi kuu Tanzania bara. Pia wakaenda kucheza na Mtibwa. Unakiona kiwango cha namna gani Simba leo wakienda kuikabili Kagera Sugar?
Kwanza lazima uamini kwamba siku ile Simba amepoteza kwa sababu uwanja kwanza ulikuwa mbovu, uwanja ulikuwa rafiki. Yaani ile ni sababu ya kwanza kabisa, hata mtu yoyote, hata mtoto mdogo aliyezaliwa leo ukimuuliza, yaani akiangalia tu ile game anaona kabisa Simba pale imepoteza kwa sababu uwanja ulikuwa mbovu. Lakini leo, yaani kwa mfano hata mwanangu wa darasa la kwanza nikimpa kikosi cha Simba nimwambie panga pale, yaani mechi tunashinda bila tatizo lolote.
Lakini Yanga wanaonekana wakiwa na mfululizo wa kufanya vizuri katika mechi zao, kwamba iwapi hofu nyinyi mashabiki wa Simba kwa sababu hawaeleweki wanapoteza lini?
Katika hizi timu mbili, yaani wewe unapokuwa unapata sare afu mwenzako anashinda, yaani ukiacha ushabiki pembeni, hofu lazima utakuwa nayo, kwa sababu ili upate ushindi lazima uwe unapata pointi 3 kila mechi. Kwa hiyo ukiambulia pointi 1 au ukapoteza, alafu mpinzani wako akawa anashinda, lazima pale nyinyi mnaopoteza mnatoa sare, lazima muwe na hofu.
Okay, mchezo wa Mtibwa ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wa Simba, lakini mwisho wa siku na mambo mengi yalitokea. Banda alisema kwamba anamwambia Enoki Baka kwamba wewe unajisifia unacheza Simba leo, lakini sisi tulicheza zamani, akaanza kumuonyesha mpaka na jezi. Kwako kama mshabiki ilikuwaje? Inaonekana kwamba Bongo anamwamini sana beki wa Mtibwa kuliko huyu ambaye nyinyi mnaye Enoki Inonga.
Kwanza Banda ana akili. Yaani Banda kama mchezaji ambaye bado yupo kwenye timu, huwezi ukawa unaongea na maneno ya kishabiki. Yaani maneno kama yale pale atakayotongea watu kama sisi au watu kama kina Manara, watu wa mdomo bwaji wasiojua mpira ndio watakiwa waongee. Lakini kwa mchezaji bado upo kwenye timu, huwezi ukawa unaongea, ule ni utumbo. Na mimi bro nataka nikuhakikishie leo, yaani tumekosa kosa kumpiga Kagera. Yaani kakosa kosa kabisa goli chache, goli 2.
Lakini Kagera wana slogan yao. Simba jana waliposti kwamba tumefika Kagera na tunawasubiri kwa hali yote, lakini mwisho wa siku wao wakakuja kucomment pale chini kwenye peji yenu kabisa ambaye nyinyi mnajitamba, akasema kwamba mnapokuja huku bado hamjatoa detail vizuri, kwa sababu mseme mnacheza na nani muda gani na nini, kwa sababu inaonekana kama wanaweza hivi.
Yaani bro, kwanza ukiangalia mechi 20 za mwishoni tulizokutana Simba na Kagera, Kagera katoa sare mara 4, kashinda mara 6, zilizobaki zote kafungwa. Yaani katoa sare mara 4, kadraw mara 6. Hapo angalia zimebaki ngapi? Zote kafungwa. Kwa hiyo Kagera mimi kwangu bado mtoto tu. Yaani yule Kagera aliniotea msimu wa mwaka juzi, kanifunga huko mwende away. Tena mechi ya pili beki wangu mwenyewe kajifunga. Sio kama kafunga kwa uwezo wake, beki wangu mwenyewe kajifunga. Kwa hiyo yani wale pale mimi nakwambia bado watoto wadogo na yani kama uamini. Saa 12 tukutane.
Okay, hayo ni moja ya maneno ambaye shabiki huyu kindakindaki wa Simba amesema. Lakini sasa twende tupate shabiki mwingine nini ambacho anazungumza. Kwanza bro, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Babu Mohamed,
Sasa wewe ni shabiki wa timu gani?
mshabiki wa timu ya Yanga.
Okay, Kipolo akichachi. Kipolo bwana huwa sometimes wanakula na ndimu. Mtani wako leo anacheza dhidi ya Kagera Sugar. Wewe ukiwa kama mtani unamwambia nini?
Mimi mtani wangu ninachopenda kumwambia kwamba ajipange. Simba siku zote mtani anaishi kwa ukalili, kwamba anavyoziona game anaishi kwa ukalili. Kwamba iko kitu sasa hivi haipo. Ile timu ni timu kubwa, kwa hiyo sio timu ya kudharau, ajipange, lakini kipigo kiko pale pale kiukweli.
Kwa leo unashabikia timu gani?
Mimi nitakuwa upande wa pili Kagera kule.
Kwamba kutokana na jezi ya Kagera ama kutokana tu na uhasama wa vile muda mrefu?
Yaani huwezi kushangilia Simba hana mpira kusema ushabikia, hana mpira huo kabisa, yani kabisa. Mpira umeshaisha.
Lakini watu wanasema kwamba Yanga hii leo inajisifia, pia limetoka Msimbazi kwa sababu pila biliani ilikuwa inazoeleka kwamba Simba ndio wanayecheza pila biliani. Nyinyi mnaonekana kama mmekurupuka tu, mmetoka vyumbani, mkana mpira kama mmeukutakuta tu kwamba sometimes unawakataa, lakini Simba ilivyowaka liliwaka. Kwenu mnalizungumziaje washabiki?
Kiukweli mimi sina historia vizuri, lakini kwamba ukija katika kiukweli Simba na Yanga ukiangalia nani alianza kutangulia, yani yupi kuzaliwa? Siku zote mtoto wa mzee baba. Baba
Lakini watu wanasema kwenye ile pila biliani nyinyi ndio mnaonekana kama mmeiga hivi.
Hatujaiga ndio mfumo ambao ulikuwepo, ile tulikuwa tunafanyia modifier kwamba uweze kutulia. Mfumo umetulia ni wa kwetu mfumo, hatujaiga kwao.
Okay, huyu ni mmoja ya shabiki lakini wa Yanga kwa upande wake amesema kwamba nataka sasa nizungumze na shabiki wa Simba kwamba hili pila biliani lilikurupuka ama lilionekana. Bwana, umemsikia mtani wako hapo.
Naam, nimemsikia huyu bwana. Huyu bwana sio kama mshabiki. Huyu ni mfanyaji amefuata Manara tu.
Kwa ya kadi hana huyu.
Huyu kadi hana, amefuata Manara kama unamuona. Hajawahi kununua jezi wala hajawahi kuvaa jezi ya Yanga. Kama anamfuata Manara kumsindikiza kuongea maneno ya ajabu. Ila mimi kitu ambacho nachopenda kuzungumza.
Kwa hiyo
Simba ni timu kubwa. Simba ni timu ambayo imewakilisha nchi Tanzania. Wao viongozi wakae makini, wasimchanganye nani kocha. Wamwache kocha timu ambayo anaitengeneza vizuri. Mimi sina kwamba sina nia mbaya na kocha. Kocha ni timu anaitengeneza timu vizuri. Na mechi leo nahakikishia tunashinda goli tena nyingi tu.
Okay, mwanzo Ahmed Ally baada ya kupoteza na Mbeya City akasema kwamba timu kubwa haiwezi kufungwa mara mbili. Hiyo ni kauli ambayo ilipita sana kwenye mitandao ya kijamii watu wakaona, lakini mwisho wa siku tukatoa sare kule mtaani. Leo tunaenda kucheza na Kagera ambao tayari wanaonyesha kama wanatuweza fulani hivi. Jeuri tunaipata wapi? Lakini ndani ya Simba kunaonekana kama kuna joto linafoka kwa sababu Barbara Gonzalez anaonekana tayari saizi amefunguliwa mashtaka kutokana kwamba anasemekana alimtusi kipindi ambako alikosa kwenda kukaa jukwani. Hili unalizungumzaje mtani?
Hizi ni hujuma tu za mtaani. Na kitu ambacho kama nataka kuipoteza Simba kutokuchukua ubingwa, lakini sisi hatukubali. Kuto kumpeleka nani Badra kumpeleka mahakamani ni kitu ambacho kuwapoteza mashabiki wa Simba.
Barbara mahakamani.
Ila sisi hatuna pressure. Walimpeleka, wamemtoa kwa kisa anachokifanya yule. Anaomboa wengi sana viongozi. Anachokifanya baada sisi tunamkubali, wala kumpeleka polisi tu kama unampoteza katika makazi yake, atarudi atafanya kazi vizuri, atarudi kwenye hali yake.
Okay, Kagera unaona leo wanaweza wakafanikiwa wapi au nyinyi mkaweza wapi kwenye shafu lao ukiangalia labda the way ambavyo wanacheza na nyinyi mnacheza, kwa sababu sasa hivi Chama amerudi kutoka kule aende Berkane, amerudi mjengoni na tumeona amecheza mechi na at least tunaona Chama kidogo hata kuto kuimprove yule Chama, lakini tunaona ni mchezaji ambaye anakuja kuongezeka na kuna hali fulani ya mpira anaucheza. Kwako leo Chama anaweza akawa msaada kwenye kiasi gani kwa timu yako?
Sawa, kwenye mechi ya leo. Mechi leo kwanza napenda sana kwanza leo tutakuwa kwenye hali nzuri, uwanja ni mzuri, Kagera ni timu nzuri, na nyie ni timu nzuri. Sisi Kagera tuhakikishe leo wakicheza mpira mzuri, kuto kutuletea fikiri kwenye miguu wala kwenye nini, tutaona burudani ya mpira na tufungwe na Kagera.
Okay, kuna kauli moja anasema kwamba mtu yeyote anayebeba kombe la Mapinduzi, ligi ya bebi ilitoka kwa Yanga wakabeba, lakini mwisho wa siku wakakosa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Nyinyi mmebeba Mapinduzi kule Zanzibar. Inaonekana hii slogan inaweza ikaishi kwenu mkakosa ligi ya kuu Tanzania bara NBC.
Kwa Simba ipo hivyo. Tungetoka hata klabu bingwa. Kwa sababu tungetoka klabu bingwa tungekuja tungechukua Mapinduzi, tungesema Mapinduzi haina kitu.
Haina kitu.
Ile nakuhakikishia. Leo utaona mpira ulipokuwa hata mechi msimu uliopita tulianza hivyo hivyo. Kwa sababu nikiangalia Simba iliyochukua bingwa mwaka uliopita ndo kama hii. Kasoro mchezaji mmoja tu ambaye ni Miquissone. Ila kila kitu ipo. Kwa sababu anatengeneza mpira, Chama yupo ambaye ni playmaker pale Simba. Akishika mpira anatuliza wenzake, kucheza mpira mzuri.
Okay, huyu ni mmoja wa shabiki wa Simba amejibu vizuri sana, lakini kubwa amejibu slogan ya kwamba mtu yote anayebeba kombe la Mapinduzi huwa bebi ligi kuu. Kwake amesema kwamba kwa Simba amini hivyo, kwa sababu pia Simba wamecheza klabu bingwa, kama wangekuwa wamepoteza ingekuwa hivyo. Lakini mambo ni hayo, na mimi naitwa Sigifridi Kiawike kupitia hapa Mandai TV. Najua pia utakuwa umejifunza ama kujua vitu kwa kina, lakini mwisho wa siku saa 10 ndipo itaamua nani atakuwa mbabe kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar. Wametoka kucheza na Sukari ambaye tuseme ni pacha wa Kagera, huyu anaitwa Mtibwa Sugar, wametoa sare. Je, sukari ya leo itakuwa ni sukari guru ama sukari ambayo tayari wameshaichanganya kwenye chai? Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini nyuma ya kamera yuko Jimmy. Chao chao.